ZSSF.
Kiufupi, siku ya leo kwanza tumefarijika kwa sababu hapo awali tuliona namna gani wafanyakazi wanaumia kazini, lakini kupata kwake kwa mafao kuna suasua, lakini na ulikuwa unazaliwa tena mgogoro. Mfanyakazi anaumia kazini, mwajiri anatakiwa kumlipa fidia, mchakato wa kulipa ile fidia unakuwa mkubwa, mfanyakazi ameshapata madhara, saa zingine hawezi kufanya kazi kabisa. Lakini tumefarijika kuona kwamba sasa jukumu hili linakwenda kwenye mfuko wetu wa hifadhi ya jamii, na tayari mwajiri atakuwa anaichangia kabla hata mafao hayajatokea. Kwa hiyo ni fedha ambayo tayari itakuwa imetengwa, wakati wote atakapotokea maafa itakwenda kuwasaidia wafanyakazi. Hii kama vyama lakini wadau inatutia moyo, tunaona kabisa kwamba sasa zile changamoto ambazo zilikuwa zinazaliwa baada ya kutokeana na tatizo la kuumia kazini zinakwenda kumalizika kwa mfumo huu. Lakini kikubwa mimi niwaambie wafanyakazi, hakuna mfanyakazi ambaye unaweza kuchangiwa fedha kwenye mfuko ambao hujajisajili. Hicho ni kitu cha awali ambacho unaweza kumuuliza mwajiri. Unanikata fedha zangu unapeleka wapi? Sijajisajili ZSSF, sina kadi ya wanachama wa ZSSF, sina namba ya wanachama. Kwa sababu inawezekana ukajisajili bado hujapata kadi, lakini namba ya wanachama ukawa nayo. Kwa sababu ile kadi ni kuonyesha tu kwamba huyu ni mwanachama namba ngapi. Kwa hiyo hata wanachama wako haujathibitishwa na ZSSF, yeye tayari anakukata fedha. Maanake umuulize mwajiri anapeleka wapi. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kuna kundi la pili, anacholipwa sicho ambacho mwajiri wake anakata asilimia anayopeleka. Kinalipwa kingi, asilimia inayopelekwa ni katika mshahara mdogo. Na yote haya mfanyakazi lazima uangalie, lakini uone ni kwa namna gani wewe mwenyewe unakwenda kuumia, kwa sababu asilimia 13 itakayotokana na 300,000 na asilimia 13 itakayotokana na 400,000 ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ujijue kwamba mwajiri wewe mwenyewe anakuibia kwenye fedha yako, lakini pia anakukata wewe kidogo na yeye anajikata kidogo. Sasa ile ya kwako wewe sio athari, kwa sababu mwisho wa siku ulichochangia cha kwako, lakini yeye mwajiri ambaye sasa alitakiwa kukuchangia labda milioni 1 kwa mwezi, lakini anakupelekea shilingi 600,000, athari ipo kwa nani? Wapi utakwenda kumdai? Kwa hiyo tusiwafiche waajiri wetu, tuwe tayari kuwafichua, lakini tushirikiane na ZSSF. Na kwenye hili nitaomba ZSSF wajitahidi kutunza siri za watu ambao watakwenda kutoa hizi taarifa, kwa sababu mtu anayekuja kutoa taarifa ni mfanyakazi. Wakati mwingine wana hofu kwa sababu ya kulinda ajira zao, wanahofia wakija kuwasema waajiri pengine wanakwenda kupelekewa taarifa, mfanyakazi wako fulani amekuja ametoa taarifa fulani ambayo inakwenda kuathiri ufanyaji wake wa kazi au utendaji wake wa kazi. Tutaweza kushirikiana na ZSSF kuweza kunini, lakini ZSSF pia muendelee kutanua wigo mpana zaidi. Mmejitahidi kwenye mifumo,